Bana, mzigo mpya huu hapa kutoka kwa Chifu Edigwe, mzee tajiri usipime. Akiwa amejipumzisha chumbani kwake, simu yake inaita, namba ni ngeni. Halo, unaongea na Chifu Edigwe hapa. Nani mwenzangu? Unaongea na Nesi Chime kutoka Bugando Hospital. Mkeo ana hali mbaya, akapata ajali ya gari, dereva wake amekufa hapo hapo katika ajali. Mzee akakurupuka akatoka kwenda kumuona mkewe. Watoto wamemuona mzee katoka, ni kama sura yake ina wasiwasi hivi, ni kama kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo hajasema anaenda wapi. Stella anauliza, huyu ndio festiboni wa mzee Chifu Edigwe. Rebeka ambaye ndio rasiboni akajibu kwa kusema ameondoka tu, amesema kuna emergency, ila hajasema ni nini. Lakini mimi nahisi kuna tatizo, maana hapa nilipo nasisimka nywele, sio kawaida. Ngoja nimfuatilie. Akatoka Stella kumfuatilia baba yake Chifu Edigwe. Chifu Edigwe kafika Bugando, anamkuta mkewe akiwa ajitambui, kaumia sana upande wa kichwani na kapoteza damu nyingi kwa maelezo ya daktari. Akiwa amebaki yeye pamoja na nesi katika chumba cha mgonjwa, akamwomba nesi ampishe mara moja, lakini nesi akawa amedai ni kinyume na utaratibu, mgonjwa yupo katika critical condition, siwezi nikatoka nikakuacha naye mzee wangu, utanisamee. Anyway, sawa, niletee fomu nijaze na akaunti namba nilipie nipate kuondoka. Sasa nesi bila kujua nia ya Chifu Edigwe akawa ametoka amemwacha mzee baba pamoja na mgonjwa wake. Kumbe nia yake Chifu Edigwe ni kummaliza kabisa mkewe afe. Ile anataka kumtolea oxygen binti yake Stella akawa amefika. Baba, Rebeka, Stella, umefuata nini hapa? Baba, nilikufuata nyuma maana tulikuwa tuna wasiwasi ulivyoondoka nyumbani. Mama kapatwa na nini baba? Baba hata hajamjibu binti yake akatoka. Kufika reception kaanza kuwawashia moto manesi. Nimefika mkaniambia haruhusiwi mtu kumuona mke wangu kwa sababu yupo chini ya uangalizi maalum. Mimi mwenyewe nimewabembeleza sana ndio kuniruhusu. Sasa imekuwaje mtu mwingine anakuja anaingia? Ah, samani mzee, amejitambulisha ni binti yako ndio maana tukamruhusu. Hata kama ni binti yangu lakini si kuna utaratibu? Bana, ukawa mzozo mkubwa. Dokta akatoka anajaribu kumplizi mzee baba, mzee baba haelewi. Anachotaka ni kumuondoa mkewe ampeleke nyumbani, atakuwa anatibiwa kutokea nyumbani. Muda huo mzozo unaendelea. Stani mtoto wa pili na wa kiume pekee wa Chifu Edigwe anafika pamoja na Rebeka baada ya dada yao Stella kuwajulisha kinachoendelea. Na nyie mmefuata nini hapa? Sikuambia mtulie nyumbani nyie? Baba Stella alivyotujulisha hali ya mama ikabidi tukimbie kuja kumuona. Mkimbie kuja kumuona ili iweje? Nyie ni madokta, nyie ni manesi? Kila mtu akawa amuelewi Chifu Edigwe, yani ana hasila hasila tu. Akaendelea kusisitiza mkewe aruhusiwe. Mzee, ni kinyume na taaluma, lakini kumruhusu mgonjwa katika hali hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Nimesema hivi, namtaka mke wangu niondoke naye nyumbani, nitampeleka nje ya nchi akapewe matibabu mazuri huko. Kweli mama akawa ametolewa hospitali na hiyo hiyo hali yake na kupelekwa nyumbani. Watoto hawamuelewi mzee wao, hawaelewi kabisa maamuzi yake. Kumbe hawajui baba yao Chifu Edigwe utajiri wake ni wa kafara na mama anatakiwa atolewe kafara. Kwa hiyo mpango ulikuwa ni amsababishie ajali ya gari afe. Isivyo bahati ajafa yeye aliyekusudiwa, akafa dereva wake Vitus. Kwa hiyo ndio mzee kichwa kinamuwaka moto. Kwa nini mambo yaende ndivyo sivyo? Chifu Edigwe usiku wake hakulala kabisa, mawazo yanamtesa. Anakumbuka kwenye chama chao cha Kifrimasoni alipewa siku 7 pekee awe amekamilisha kutoa hiyo kafara mbele ya miungu yao ya utajiri ya kuitwa Shankiki Shankata. Akifanikisha utajiri wake unaongezeka mara mbili zaidi, vinginevyo muda ukiisha hajafanikiwa anakufa Chifu Edigwe. Sasa kuna nesi ambaye alipewa kazi ya kumhudumia mama pale pale nyumbani. Siku hiyo akiwa anaendelea na kumhudumia, anamwekea dripu, mara ghafla akasikia mlango unajibamiza pa. Kuangalia hamna mtu, mara ndio linatokea jitu refu limevaa nguo za kutisha, alafu taa zinazima zinawaka, zinazima zinawaka. We nesi alivyopata upenyo alitoka spidi akakutana na Rebeka kwenye korido. Nini wewe? Nasikia unapiga makelele huko huko. Anatetemeka muda huo, hata kuongea hawezi. Rebeka kuingia, yule mtu akawa ametoweka. Nesi, mbona hamna kitu hapa? Nesi akakusanya vitu vyake akasepa. Mzee baba akapewa taarifa kuwa nesi kuna mauzauza akayaona, kasema hawezi kuendelea na kazi. Sasa tunafanyaje baba? Inabidi tutafute nesi mwingine na dokta. Yaani kaambiwa vizuri tu, lakini akaanza kufoka.
Mimi sina hela. Kwa nini nyie, kwani nyie mnashindwa kumhudumia mama yenu? Mmekaakaa tu hapa kazi kushangaa shangaa. Pesa yote mimi nimelipia huko kufanya mchakato wa kumpeleka mama yenu India. Bado nahangaika na hilo na nyie mnaanza kunipigia pigia kelele tu hapa, nesi dokta, nesi dokta. Kwani dawa zake si zipo? Mnashindwa nini kumhudumia eh? Yaani hawaelewi mzee, mbona kawa mchungu hivi? Sasa Rebeka ni mtu wa maombi sana, akaongeza maombi zaidi, akawa anamwombea mama yake. Muda mwingi utamkuta anaomba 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 Rebeka bila kuchoka. Chifu Edigwe, hatujakuzoea hivi chifu, naona muda unaenda tu, kafara yako vipi bwana? Jana usiku mpaka tumekuja tumekusaidia, lakini umeshindwa kumaliza kazi mzee. Aisee, mke wangu ni kama kuna nguvu fulani hivi inamlinda hivi, nakwambia sielewi, na hasa Rebeka binti yangu mdogo akiwepo. Yaani yule binti ni tatizo. Hata hiyo jana ilibidi nitoweke baada ya yeye kuingia. Chifu, chifu, kama unapata ugumu kumaliza jambo bila kuonekana, nenda live uso kwa macho, mnyonge pale kitandani, utaondoka wewe chifu. Oho. Upande wa pili kijijini, Chifu Edigwe ana mdogo wake huyo tumbo moja anaitwa Jafet. Maisha yake ni magumu, hapana mfano. Wanakijiji kutwa kumsema, wewe kaka yako tajiri bilionea, afu wewe umekaakaa tu hapa huna mia mbovu mfukoni, unanuka madeni kila kona ya kijiji, wewe una shida gani? Siku hiyo karudi nyumbani, anamkuta mwanaye kafukuzwa shule kisa ada. Mkewe anamwambia si umpigie shemeji Chifu Edigwe. Hapana, siwezi kumpigia tena, maana sio mara moja, sio mara mbili nampigia na siambulii hata mia. Yule pesa zake yupo tayari amsaidie mtu baki, ila sio ndugu yake wa damu. Siwezi tena, siwezi. Uwezi, unajikuta maskini jeuli, ndo uongeze kupambana mume wangu. Maisha haya mpaka lini? Nachoka na mimi sasa, nachoka. Turudi kwa Chifu Edigwe, watoto wamembananisha baba mama, hakuna nafuu yoyote anapata. Leo ni siku ya nne tunaye humu ndani. Ina maana huo mchakato wako wa kumpeleka India baba haujakamilika tu. Baba akaongopea kuwa mtu aliyemlipa ashughulikie hilo jambo kala hela katokomea na hamna chochote alichokifanya. Nilimpatia pesa nyingi sana, humo humo ilikuwa ashughulikie visa, humo humo booking ya hoteli na mambo yote ya safari mpaka hospitali. Nachanganyikiwa baba yenu. Mungu wangu. Baba, sasa itakuwaje? Yaani sielewi hivi nawaambia. Baba, kama imeshindikana India, basi tumrudishe Bugando tu aendelee kupatiwa matibabu, maana hapa nyumbani naona kama anakosa uangalizi mzuri. Kwa pesa gani Stella? Au ni viziwi nyie eh? Nilichokuwa naongea hapa sasa hivi hamna mlichosikia? Baba, hamna, tunajua unachopitia, lakini nini? Nimewambia pesa zote zime nini. Sasa hebu ondokeni kwanza hapa, ondoka. Ondoka nipumue mimi. Stella akamvizia mzee amelala, akampanga mdogo wake yule wa kiume Stani, wamtoloshe mama wampeleke hospitali, maana mzee anaonekana kutojali. Sasa wamenyatia chumbani kwake, wakabeba funguo. Muda huo mzee amelala hoi fofofo. Stani akambebelea bi mkubwa tayari kuianza safari. Bwana bwana, wanafungua mlango hivi nje kibarazani, wanashangaa kumuona baba yao, wakashtuka. Nyie vipi na mgonjwa usiku huu ha? Mnambebelea mnampeleka wapi mgonjwa? Baba tunampeleka hospitali. Mnampeleka hospitali kawaruhusu nani? Rudi ndani haraka. Stani, si tumemwacha ndani amelala yule. Hasa nje amefikafikaje? Sielewi. Muda huo mwenzao Rebeka yupo bize na maombi, anaomba na kuomba na kutamkia uzima tena. Mama yangu, damu ya Yesu ikuponye. Lekeribu sandarabu lereribusika. Kweli huku mama fahamu ikarejea, akapiga chafya na akawatambua watoto wake vizuri tu. Tena akamuulizia Rebeka. Ikabidi Stella akimbie kumuita Rebeka, akamkuta bado anaomba na kuambia, akamwambia mama ameamka, mama ameamka Rebeka. Asante Yesu, asante Yesu. E bana, ikawa ni furaha mno kwa watoto mama yao kurejesha fahamu, japo bado hajapona vizuri. Baba muda huo anaambiwa kabakiza masaa 24 tu awe amemuua mkewe, na mkewe ndo huyo karejesha fahamu. Alichoka mwamba, usingizi haukupita kabisa siku hiyo. Asubuhi yake kumekucha, akaenda kumuona jamaa yake yule, akawa amemsisitiza tena, wewe nenda kamnyonge ndugu yangu, muda sio rafiki kaka. Akiwa njiani anarudi sasa kufanya hivyo, akapiga simu kujua kwanza nyumbani kuna nani. Akampigia Rebeka. Rebeka kupokea, anadai nyumbani yupo yeye tu na pasta wake. Kina Stella wametoka. Pasta anafanya nini hapo nyumbani kwangu? Baba amekuja kumwombea mama. Rebeka, nisikilize, nakwambiaje, nisimkute mtu yoyote anaitwa pasta hapo nyumbani.
Mbavu kabisa. Rebeka anamjua mzee wake ni kichaa, akamwambia pasta, ondoka, baba akasema asikukute, naomba ondoka tu pasta. Hakuwa na neno, pasta akajiondokea. Mzee kurudi, kaingia chumbani kwake, kaoga vizuri. Muda huo Rebeka anamlisha mama, anamaliza, anasikia anaitwa Rebeka, Rebeka, anaitika. Kufika chumbani kwa mzee, mzee anamwagiza. Rebeka anajaribu kumwambia, lakini baba, mimi ndio namwangalia mama na nipo peke yangu tu, kina Stani na Stella hawapo, wametoka. Sasa nikitoka itakuwaje kuhusu mama? Bwana, nimekwambia hicho kitu ni muhimu, ni unakimbia tu fasta fasta, shida iko wapi? Chukua pikipiki hapo nje. Yaani Rebeka roho inakataa kabisa, lakini ndio hivyo tena, mshua kakomaa, kwa hiyo hana jinsi. Ikabidi asepe Rebeka mbio mbio na kuambia awai kurudi. Kumbe mzee kamtuma hivyo ili akamilishe jambo lake la kumnyonga mkewe, kukamilisha kafara. Na kweli akafanya hivyo, akaingia kwenye chumba alimo mkewe akamnyonga. Tena mkewe akiwa macho kabisa na kaona ananyongwa, ila ndio hivyo, hakuwa na uwezo wa kujitetea. Rebeka amerudi, anakuta mama yake katoa macho, kapiga kelele, mshua anakuja, vipi, shida nini? Mzee mkavu kama siyo yeye vile aliyeua. Akawa amefanikiwa Chifu Edigwe kupeleka kafara ya mkewe Chamani mbele ya miungu ya Shankiti Shankata. Taarifa za msiba zikasambaa mjini kwa vijijini. Maandalizi ya mazishi yakaanza kufanyika. Mwili ukafatwa mochwari mapema tu ili taratibu nyingine za kuaga na ibada zifanyike, mazishi yaendelee. Sasa wamefika, shusha jeneza, jeneza limeng'ang'ania kwenye gari. Wakaongezeka vijeba kuongeza nguvu, shusha jeneza, jeneza limegoma dadadadeki. E bana, unatamani kujua itakuwaje? Je, jeneza litashuka ama halitashuka? Usikose kutazama sehemu ya pili, mtu wangu, kujua mwisho na hatma ya mzee Chifu Edigwe.